Mmeanzisha pale stendi kubwa, ndio kuna project ya machinga, kuna project ya kitega uchumi, lakini kuna vistendi vidogo vidogo huku ambapo vinaathiri ufanisi wa ile project kubwa. Kwa tunaomba hili jambo la tatu, pamoja na mambo mengine yote ambayo ni muhimu lazima myafanyie kazi. Mkuu wa wilaya na RAS, na utatufikishia salamu kwa mkuu wa mkoa, mlitekeleze kwa haraka vyovyote kwa utaratibu ambao mtapanga, ambao kwa mazingira yenu, kwa mila zenu na desturi zenu ambazo tunaziheshimu zitafanya kazi, lakini hivi vistendi vidogo vidogo visiwe kikwazo kwa ile stendi mama pale kuweza kufanya kazi. Sasa pale pasipokuwa na activities nyingi, kusipokuwa na mzunguko wa watu, hakuna kitu kitakachofanyika pale, itageuka kuwa white elephant. Kwa hiyo nilitaka niweke msisitizo hayo maeneo matatu katika hayo maeneo kadha ambayo Mheshimiwa Michael Mwakamo ameyaeleza kwa mapana kwa niaba ya kamati.
Uongozi wa halmashauri, sasa mwenyekiti, tahakikisha kwamba tutakuwa pamoja, Mheshimiwa Meya na watendaji wengine. Bahati nzuri na kubwa kuwa vitengo. Mara nyingi nimekuwa mkali sana kwenu, amekuwa wakati mwingine na mkilalamika na kwenda kushtaki, lakini yote ni kwa nia njema kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo niwaombe, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kamati hii yako tukufu ambayo kama nilivyozungumza kaimu rasmi imetuvua nguo, na bahati nzuri ndio maana nilikuwa nashangilia kwa sababu yote nilikuwa nikiyazungumza siku zote nilionekana mkorofi, lakini mmeyaona. Mheshimiwa Rais anatoa pesa nyingi sana, lakini sisi watendaji huku hatupeleki kwa wananchi, na malalamiko yanapozidi wanamchukia Mheshimiwa Rais kwamba hatekelezi, na sisi kama watekelezaji wa ilani ya chama na kuhudumia wananchi tumekuwa tumerelax. Kwa hiyo niwaahidi mimi bora niondolewe, lakini mradi natenda haki. Nitafuatilia kwa karibu. Mheshimiwa Meya, naomba unisupport. Mheshimiwa Mkurugenzi, tuko pamoja na watendaji, tusilaumiane. Usipotenda litakukula kwangu, na mimi siko tayari katika hilo. Taanza na nyinyi.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, aliyewezesha nyinyi katika kaguzi zenu kuiweka Tanga Jiji katika maeneo ya ukaguzi, kwa sababu tunajua kuna wilaya zaidi ya 100, ya halmashauri 184. Kwa hiyo na sisi kutuweka katika mpango wenu wa kututembelea na kukagua kwetu imeleta tija kubwa sana, hususan kwenye mradi huu wa Machinga Complex. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakupongeza na kukushukuru wewe na kamati yako katika miradi mlioipanga kuikagua mkaweka huu mradi wa Machinga Complex. Kwetu sisi kama baraza la madiwani, na nazungumza kwa niaba ya baraza la madiwani pamoja na management, lakini hususan baraza la madiwani, mradi huu kwetu ulikuwa unatutia huzuni sana, kwa sababu haya yaliyozungumzwa yote, ukiangalia muhtasari ya kamati za fedha, ukiangalia muhtasari ya mabaraza, tulikuwa tunayazungumza sana. Suala la milioni zile 54 za kununua vifaa in advance tulihoji sana kwamba tutakuwa tunapata interest ya hii fedha yetu kukaa kule for almost 2-3 years ama itakuwaje? Na bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti umezungumza kitu very technical kwamba hata barua iliyo inquire kuconfirm kwamba yule mtu ana hela zetu, amekuwa very technical. Kwanza hakusema mti gani, amekuwa very silence. Maana yake hujui yeye na hao walimpelekea hizo hela walipeana shilingi ngapi na baadaye iwe confirmed shilingi ngapi. Lakini la pili hakusema kwamba zile fedha amepewa kwa muda gani na kwa mpango gani. Anacho declare yule mtu analalamika kwamba na wasubiri nyinyi mniletee muitemize vitu vyenu mnavitaka, vipimo vyenu. Maana yake nyinyi ndio mnaonichelewesha. Kwa hiyo suala hata mkienda mkipeleka leo hivyo vipimo vyenu, atawaambia mlipoleta bei hela zenu mwaka 21 au mwaka 22, bati ilikuwa geji hii shilingi hii, futi hii shilingi hii, sasa hivi bati hizi ni shilingi hii, kwa hiyo mtanunua kwa bei ya sasa hivi, kwa sababu inaonekana hakuna contract ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko very conscious kama baraza la madiwani na kamati ya fedha kuhusu hili, lakini wenzetu walitujibu Sasa sijui kama ameandika kwenye muktasari kwamba hakuna bei itakayopanda kwa kipindi chote hiki, lakini twashukuru kamati yenye mamlaka ya kudhibiti na kuangalia na kusimamia fedha za umma, mmekuja kutuongezea nguvu. Nadhani majibu haya yatakuwa ni majibu mazuri kwa baraza la madiwani na kamati ya fedha ya halmashauri ya jiji la Tanga. Tunawashukuru sana.